Karibu tena kwenye Ima Sport HD kwa habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali ni kuombe usiache kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na mafundi wawili wa mpira, mmoja akitokea katika kikosi cha Simba Sport Club, mwingine akitokea katika kikosi cha Young Africans. Namzungumzia Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto ambaye siku ya jana alikutana uso kwa uso na mwambo wa Lusaka huyo ambaye kwa sasa anajiita Zanzibar Finest, nyota huyo kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao siku ya jana katika pita pita zao wana wakakutana pale katika visiwa vya Zanzibar pale wakiwa wanakula live kidogo. Sasa Chama pamoja na Feisal Salum Feitoto wakakutana. Sasa kuna seza chini chini kuhusiana na mambo walijadiliana kati ya Clatous Chota Chama pamoja na Feisal Salum Feitoto. Je, ni mambo gani hayo ambayo tumeyasikia sikia huko watu wakiasema sema kuhusiana na nyota hawa wawili wa mpira Feisal Salum Feitoto pamoja na Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka? Kwanza kabisa nikukumbushe kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Bila kusahau tutakuvutia uchambuzi mbalimbali kuhusiana na matukio kede kede ya kimichezo. Umeona? Tafadhali twende mwanzo mpaka mwisho nikujuze maneno ambayo tumeyapata pata kuhusiana na Clatous Chota Chama pamoja na Feisal Salum Feitoto, ambapo inasemekana bwana Mwamba Lusaka kuna namna moja ama nyingine hivi inawezekana amemshawishi Feisal Salum Feitoto arejee katika klabu yake ya Young Africans. Kama unavyojua, tokea mwezi Novemba Feisal Salum Feitoto aliondoka katika klabu yake ya Young Africans kwa sababu ya kukosa maelewano madogo madogo kati ya mchezaji pamoja na klabu. So inasemekana hivyo bwana Mwamba Lusaka alikuwa akimshawishi Feisal Salum Feitoto, we mwite Zanzibar Finest, arejee tena katika kikosi cha Young Africans. Kama unavyojua kikosi cha Young Africans kimekaa na kinamsubiria Feisal Salum Feitoto, anasema milango ipo wazi, kama akijisikia kurudi basi anakaribishwa tena katika kikosi chake cha Young Africans kwa sababu bado ana mkataba nao halali mpaka msimu ujao. Umeona? So yawezekana hivyo Mwamba Lusaka bwana akawa amemshawishi tena Feisal Salum Feitoto arejeshe moyo wake nyuma na arejee tena katika klabu yake ya Young Africans ambao kwa sasa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika na tayari wameshafuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. So Chama Clatous inasemekana hivyo bwana amemshawishi Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto arejee tena katika klabu ya Young Africans. Kama unavyojua tokea mwezi Novemba bwana Feisal Salum Feitoto hayupo katika klabu yake ya Young Africans kwa sababu ya kukosa maelewano kati baina yake pamoja na klabu yake ya Young Africans, na tumeshuhudia Feisal Salum Feitoto na uongozi wa Yanga wakifikishana katika mahakama kuu za soka hapa nchini na kwenda kusuluhisha jambo lao hili, lakini bado inaonekana imekuwa ngumu. Feisal Salum Feitoto inaonekana ndiye mwenye makosa, so inawezekana ikawa bwana Clatous Chota Chama amemwambia arejee bwana ndani ya klabu yake ya Young Africans asije kaiwa ile talenti yake ya mpira. Kama unavyojua mchezaji unapokuwa unakosa zile mechi za kukuweka fiti inafanya kiwango chako kina drop, so yani kiwango kina drop kinakwenda chini. So Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka inawezekana bwana akawa amemshawishi hivyo Zanzibar Finest huyo Feisal Salum Feitoto. Tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Nikwambie thank you and bye bye. Tafadhali subscribe YouTube channel hii. Kwa heri.